Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa uzima na baraka na rehema za kuendelea kuwa pamoja nanyi. Namshukuru Mungu kwamba ni mzima sana na nimeingia mwaka 2024 kwa kishindo. Ninawashukuru na nyinyi rafiki zangu, ndugu zangu, nyinyi ni ndugu katika Kristo Yesu ambao mmekuwa pamoja nami kwa kipindi chote cha mwaka 2024. Tumeishi vizuri, tumekuwa tukiwasiliana, tumesemezana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni mwaka mwingine tena sasa ambao tunauanza. Tumeuanza toka jana na leo ikiwa ni tarehe 2, nimeona si vema basi niwakumbuke ndugu zangu ili tuanze mwaka kwa pamoja. Mungu anakupenda sana mpaka kufika leo hii, na Mungu anakulinda na anakutunza. Majina yangu ni Eric Dastan Shekusa. Namshukuru Mungu kwamba nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa nataka nizungumze na wewe kidogo kwa machache kidogo, kwa dakika chache kidogo, alafu huko mbele tutakuja kuzungumza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu wa kwanza ndio mwezi ambao, mwezi huu wa kwanza wa mwaka ndio mwezi ambao kila mtu anaanza na malengo yake na mipango yake na mikakati kwa mwaka mzima wa 2024. Yaani anatafuta mafanikio kwa kuiandaa mwaka huu. Nataka nikwambie kitu kimoja, usisahau na utakuja kunikumbuka mbeleni. Katika malengo yako yote unayotaka kuyaandika kwenye hiyo notebook yako, kitu cha kwanza, muombe Mungu akupe afya na uzima. Kitu cha kwanza ni muhimu sana. Ni muhimu sana akupe afya na uzima. Kama hauna afya, hautaweza kukamilisha hayo malengo ambayo umeandaa. Kama hauna uzima, hautaweza kukamilisha hicho kitu ambacho umekiandaa. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Halo,
Nimezungumza vitu viwili hapa, akupe afya na uzima.
nakuja muda sio mrefu, kuna kitu hapa kwenye mlango.
Unaweza ukawa na utofautisha hayo maneno ni mawili.
Naomba
Kuna neno afya na uzima.
njia tatu Kilimoto eti.
Amina. Kuna neno afya na uzima. Sasa kama utapata kimojawapo katika hivyo, ukipewa afya ukakosa uzima, bado huwezi kutimiza hayo.
Eh, naomba nikuulize, ukianza saa 10 unamaliza saa 9, unamaliza saa ngapi? Saa 9 aidha saa 10.
Na ukapewa uzima ukakosa afya, stili huwezi kutimiza hayo.
Aya.
Kwa hiyo katika mipango yako yote, mwambie Mungu akupe hivyo vitu vyote viwili, afya na uzima. Akuepushe na magonjwa, akuepushe na kila aina ya hatari. Utaweza kukamilisha hayo. Tafsiri yake ni kwamba umtangulize Mungu mbele kwa kila jambo. Sasa sikiliza. Ukisha mention hayo mambo yako yote, ukisha mention hayo mambo mawili, afya na uzima, Mungu awe pamoja nawe, aweke ulinzi kwenye mazingira yako ya kazi na kila sehemu. Ingiza hiyo mipango yako, mwambie sasa Mungu, umeshanipa afya na uzima. Mwaka huu nataka 1, 2, 3, 4. Alafu mshirikishe Mungu kwenye hilo jambo lako, utaenda naye. Sikia, maneno ya Mungu yanasema katika kitabu cha Isaya 66 mstari ule wa 4 ya kwamba ataangalia, anatazama mipango yao, atachagua mipango yao. Ni vipi? Kama kuna mipango ambayo hujamshirikisha Mungu, kuna mipango ambayo unaipanga lakini haimshirikishi Mungu, hiyo sio mipango yake, wala hashughuliki naye. Lakini utapanga mipango yako afu ukaipeleka mbele za Mungu kwamba Mungu, mipango yangu ni hii ya mwaka 2024, ninaomba hii mipango ikakamilike, lakini ukinijalia afya, uzima tele. Amen. Na usisahau kwamba Mungu ndio kila kitu, na Mungu yeye ndio anawezesha hayo mambo yote. Lakini leo nilikuwa nataka nizungumze kitu kimoja ambacho nilikuwa nakiona. Kuna watu wanahisi kwamba wakiungama dhambi ndio wametubu dhambi, wakiungama ndio kwamba wametubu. No, no, no. Kuna Tofauti kati ya kuungama na kutubu. Kuna utofauti kati ya kuungama na kutubu. Kuungama ni kukubali au kukiri, ni kuungama na kukiri kwa kinywa chako makosa yako uliyoyafanya. Lakini kuungama sio kutubu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Tutakuja kuangalia huko baadaye, ukisoma katika kitabu cha Yeremia 8 mstari wa 6 utaona. Kwa kuna vitu viwili hapo natakiwa uviangalie. Hapo tutakuja kuzungumza huko mbeleni. Leo ilikuwa ni salamu tu za shukrani na hongera kwa kuingia mwaka 2024. Nadhani huko mbele tutajifunza zaidi nini maana ya kuungama na ni nini maana ya kutubu. Lakini nimekupa tu kwa ufupi kwamba kuungama na kutubu ni vitu viwili tofauti. Kuungama ni kukubali na kukiri kwa kinywa chako mwenyewe makosa yako uliyoyafanya, lakini kutubu ni kitu kingine. Tutakuja kujifunza hapo baadaye. Kuungama sio kutubu. Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Mungu wangu wa mbinguni akupe kila hitaji lako, na enenda sawasawa na neno linalosema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kila lililo jema likawe juu yenu. Nami niwatakie mwaka mwema na niwatakie baraka za Mwenyezi Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.